Rais na naibu wake wakiandamana na viongozi kutoka maeneo ya magharibi walisakata ngoma ya kubadilisha mambo katika kaunti za Kakamega na Transnzoia ambazo zinakisiwa kuwa ngome za upinzani, na hapa wakitaka sio tu kuzima njaa ya wananchi kuhusu swala la uhaba wa unga wa mahindi, bali pia kumjibu kiongozi wa NASA Raila Odinga kuhusiana na madai kuwa uhaba uliopo ni wa kujitakia.
Tulikuwa na shortage ya mahindi 2008, 2009, 2011, yeye akiwa waziri mkuu. So anataka kutuambia wakati huo 2008, 2009, 2011 akiwa waziri mkuu, yeye ndiye alisababisha ukosefu wa mahindi siku hiyo.
Ruto akisema wakati Raila alipokuwa uongozini kulikuwa na uhaba wa chakula kwa misimu mitatu, lakini mambo yamekuwa tofauti katika miaka 4 ya Jubilee licha ya uhaba wa mvua.
Sisi twajua kuna shida. Sisi tumefanya kazi ile ambaye tulikuwa tunatakikana tufanye. Tumefanya, tukasema kutakuwa na subsidy, na subsidy iko. Ile kitu basi tumegojea tu tumalize, ni tuhakikishe ya kwamba kwa sababu ya hii ukame tumekuwa naye, tumeleta unga ya kutosha. Na hata sasa tukiongea, unga uko melini ukija Kenya. Tunaelewana? Ya? Lakini bei haitabadilika, bei tayari tumetangaza.
Na kuhusu kuagiza mahindi kutoka Ethiopia,
Hatuende uongee na Prime Minister wa Ethiopia. Utaenda kuongea about a contract which is already signed. He is behind news. He is operating on stale news. Already we have 13,000 metric tons of maize from Ethiopia in the country.
Watawaambia nini ingine? Eh? Sukari ukiwa pia utashuka? No, nasema basically nasema cost of living, si ndio hiyo? Kakamega mtasema nini ingine? Tano tena.
huko Kitale swala la ardhi likishamiri, Rais Kenyatta akitoa hati miliki 6,000 kwa wenyeji wa Endebess ambao pia waliahidiwa shilingi milioni 200 za mishahara kwa wafanyikazi 25,000 wanaofanya kazi ADC. Jumla ya hati miliki 120,000 zinapaniwa kutolewa katika miezi 6 ijayo. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.